KASI Media. Wow.
Dirisha la Januari liko mbioni kufungwa, lakini tetesi kubwa hii leo, Chelsea wako tayari kuachana na nia yao ya kumnunua winga wa Everton na England chini ya umri wa miaka 21 Anthony Gordon, huku Newcastle pia ikikataa kujiingiza katika vita vya bei vya kumnunua kinda huyo. Gordon hajawasilisha ombi la kutaka uhamisho huko Toffees licha ya kukosa mazoezi katika siku mbili zilizopita. Newcastle wanamfuatilia mshambuliaji wa Chelsea Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 29 kama mbadala wa Gordon, kwani hawako tayari kulipa dau la euro milioni 60 wanalotaka Everton, na huku Everton pia wanavutiwa na forward huyo wa Morocco na wanaweza kumnasa ikiwa Gordon ataondoka. Chelsea wako tayari kushindana na Liverpool katika mbio za kumsajili kiungo wa kati wa kimataifa Ureno na Wolves Matheus Nunes mwenye umri wa miaka 24. Mazungumzo ya Everton na Muargentina Marcelo Bielsa kuhusu kuwa meneja wao mpya yamegonga mwamba, huku kocha wa zamani wa Southampton Ralph Hasenhuttl akiwa chaguo jingine. Tottenham wanakaribia kumnunua beki wa pembeni wa Uhispania Pedro Porro mwenye umri wa miaka 23 anayechezea Sporting. Everton wanamfuatilia mshambuliaji wa zamani wa Stoke na West Ham Marko Arnautovic mwenye umri wa miaka 33 ambaye anachezea Bologna. AC Milan ni moja ya klabu zinazomfuatilia beki wa pembeni wa Manchester City na Ureno Joao Cancelo mwenye umri wa miaka 28. Nottingham Forest inafikiria kumnunua kiungo wa kati wa Inter Milan Muitaliano Roberto Gagliardini mwenye umri wa miaka 28. Beki wa pembeni wa Brighton Tariq Lamptey mwenye umri wa miaka 22 anaweza kuondoka mwezi huu na Lyon ikiwa miongoni mwa vilabu vinavyovutiwa naye. Sporting wamewasiliana na Seagulls kuhusu kumnasa kwa mkopo wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ghana. Na tetesi ya mwisho katika usajili wa Ulaya hii leo, Barcelona unaweza kumuuza mshambuliaji wa Hispania Ferran Torres katika majira ya joto. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 alijiunga na timu hiyo akitokea Manchester City.